Tanzania Prison siku ya jana Disemba 19 ilikwama kuivunja rekodi klabu ya Yanga kucheza mechi 9 bila kufungwa baada ya kupoteza mchezo wa ligi kuu bara baada ya dakika 90 ambapo ubao wa uwanja wa Nelson Mandela ulisoma Tanzania Prison 1 lakini klabu ya Yanga mabao mawili, ambapo bao la Samson Mbangula lilikuwa mapema kabisa dakika ya 9 kwa kichwa na liliweza kusawazishwa na Faisal Salum dakika ya 23, ambapo Khalid Aucho aliweza kupachika bao la ushindi dakika 43 alipokuwa akipambana na beki wa Prison aliyekuwa akipambana kwa mpira wa Saidi Ntibazonkiza. Lakini mabao yote matatu yalipatikana kipindi cha kwanza kwa kuwa ndani ya dakika 45 ambapo yalifungwa, na kipindi cha pili mambo yalikuwa magumu kwa timu zote mbili, Yanga pamoja na Tanzania Prison, ambapo Jeremia Juma hakuwa na bahati mbele ya Diarra siku ya jana, lakini kwa kuwa majaribio yake yote yalikuwa yakikwama mbele za mabeki pamoja na kipa Diarra. Klabu ya Yanga bado inaendelea na inafikisha jumla ya pointi 23 kwenye msimamo wa ligi ikiwa ipo nafasi ya kwanza na haijafungwa na timu yoyote mpaka wakati huu.
Yote yako mbele,
Mpira ambao ulipigwa mrefu.
inawekwa kona ndani, anamwambia tulieni, tulieni. Samson Baraka Mbangula inawekwa tena kwa kichwa, Faisal Feitoto anawarejesha katika matumaini mashabiki wa Yanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Shangwe na vibe limeamka tena, walikuwa hawajakufa, walisinzia tu. David Bryson, Said anaujaza nani, Makambo ni dokta bwana, ni Dokta Khalid Aucho kwa mara nyingine tena, bao la pili kwa wananchi Yanga. Vibe limeamka tena kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Tanzania Prisons wanakoga mbili kipindi cha kwanza.
Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @celebafricatv.